Bwana Yesu apewe sifa. Karibu katika maombi ya usiku, karibu katika maombi mapya ya usiku. Usiku huwa una vita, usiku huwa una changamoto kubwa, usiku una mapambano makubwa. Wakati mwingine adui anakamata mwili, anazuia usiombe, anakamata mwili, anaupa usingizi mkali, anaupa uchovu mkali na ratiba ngumu, ili tu ushindwe kuomba na kukaa karibu na uso wa Mungu. Lakini nataka nikutie moyo kwamba jitahidi, hata kama mwili una vishawishi na tabia zake, lakini maombi kwako ni dawa. Maombi kwako ni kila kitu. Unanisikia? Mwingine unajua maisha yako yamekuwa ni maisha ya vita. Bila maombi wewe kwako ni hatari. Sasa adui usimpe nafasi ukabaki bila kuomba. Adui usimpe nafasi ukasema nalala bila kuomba. Unapolala bila kuomba, adui akipata nafasi anaharibu vitu vingi. Kuna maombi mengi tumepanda kwako, kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa unaviombea. Adui anapokuja anavuruga vyote, unajikuta unaanza upya. Unasema mbona sipigi hatua? Ni kwamba kuna mapando ya kimungu yalikuwa yamepandwa, adui anakuja anang'oa. Tunakumbuka ule mfano ambao Bwana Yesu aliongea kuhusu mpanzi na zile mbegu ambayo ilikuwa inaanguka. Akasema kuna mbegu zingine zinaanguka katika miamba, zingine zinaanguka kwenye miiba, mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo unakuta neno au ile mbegu inakuwa yote. Sasa huko na mtu unanisikia wakati huu, adui anakupa uzito. Ukiona shetani amekuondolea nguvu ya kuomba, maana yake kuna kitu kilitakiwa kitokee kwako. Adui anakufanya ushindwe kukichochea au kukiatamia. Kati ya jambo ambalo linaweza likakuonyesha kwamba adui anagusa vitu vyako ni kukuondolea nguvu ya maombi. Yaani kama nguvu ya maombi imeondoka kwako, nguvu ya kuomba, hamu ya kuomba imeondoka kwako, hata ukiomba unaishi kwenye matatizo, uko kwenye shida, lakini usikii mzigo wa kuomba, maana kuna mahali adui amekuwa amekamata au amechukua ili aweze kuzuia hatua zako au maisha yako ya kiroho yasiweze kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia. Basi twende katika maombi ya usiku. Baba, nasema asante kwa ajili ya mtu huyu, asante kwa ajili ya familia hii, asante kwa ajili ya mtu mmoja mmoja ambaye Bwana amejiunganisha na maombi haya ya usiku. Tumekuja mbele zako, tunaomba Bwana rehema na msamaha kwa yale ambayo ni madhaifu ya kibinadamu, tunakukosea katika mengi. Tunakuomba Bwana uturehemu na kutusamee. Msamee mtu huyu, samee familia hii, samee watu wake wa karibu. Hata anapolala usiku wa leo Bwana, ninaomba nguvu yako iwe pamoja naye, ukamwatamie na kumtunza. Kila uzito wa adui shetani anaoweka usiku, uzito wa maombi, uzito wa kinywa, na ukataa kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu afungue kinywa chako, Mungu afungue wepesi wako. Kila ndoto mbaya napiga kwa jina la Yesu. Mashambulizi ya usiku nayakemea kwa jina la Yesu. Navunja vunja kila makongo ya giza, kila mashauri ya kipepo, watu wanaokufuata usiku na kukutishia, ninakemea na kushambulia kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza ishindwe usiku wa leo. Kila nguvu ya kipepo na kichawi ishindwe usiku wa leo. Mungu akutetee. Naweka jeshi la malaika kila mahali, kila sehemu. Naachilia jeshi la malaika, naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Mungu akutetee, Mungu akulinde. Tunaweka ulinzi wa nguvu za Mungu, tunaachilia ulinzi wa nguvu za Mungu. Kila kazi ya giza ishindwe, ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akusimamie, Mungu awe pamoja nawe, ukaone ukuu wa Mungu, ukaone wema wa Mungu. Usiku wa leo ukawe usiku wa baraka, ukalale vizuri kama mtoto mchanga. Kila roho za giza za usiku tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Na achilia malaika, jeshi la malaika lishuke hapo ulipo, likutetee, likutunze kwa damu ya